Hello, karibu katika video yetu katika mfululizo wa namna kuweza kujua mzunguko wako wa hedhi, na katika hii video utaweza kujifunza hedhi ambayo haina tatizo au hedhi salama kiafya kwa mwanamke. Kitu cha kwanza kabisa cha kuangalia ni mtiririko au mzunguko wa hedhi. Kawaida mzunguko wa hedhi wa mwanamke unatakiwa range kati ya siku 21 mpaka 35. Mzunguko wa hedhi ukiwa tofauti na hapo, maana yake inaweza kuashiria changamoto katika mwili wa mwanamke. Ujazo wa damu ya hedhi. Damu inatakiwa isiwe nyingi sana wala kidogo sana. Wataalamu wanasema mwanamke anatakiwa kubleed kuanzia mils 50 mpaka 80 kwa siku, ambapo ni sawasawa na ujazo wa vijiko 6 mpaka 8 vya chai. Idadi ya siku za hedhi au period. Siku za hedhi au period zinatakiwa ziwe minimum 2, zikizidi 8. Ikiwa tofauti na hapo, ina maana unaweza kuwa kuna hitilafu katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Maumivu wakati wa hedhi, period. Maumivu ambayo sana sana ni maumivu ya tumbo, mgongo, maumivu mengine ambayo mwanamke anaweza kupata. Haya maumivu huwa yanatakiwa yasiwe makali sana mpaka yakaathiri mwanamke akashindwa kufanya shughuli zake za kawaida. Hiyo kama mwanamke ana experience maumivu makali ambayo anakuwa anashindwa kuyahimili, inaweza ikawa ni changamoto na kuashiria kitu fulani katika mwili wake au tatizo katika mfumo wake mzima wa uzazi. Damu ya hedhi. Damu ya hedhi inatakiwa isiwe majimaji sana wala kuwa mabonge mabonge. Wakati mwingine unaweza ukapata mabonge ndio, lakini hayo mabonge yasiwe makubwa makubwa wala kutokea mara mara. Rangi ya damu ya hedhi. Rangi ya damu ya hedhi mara nyingi huwa inakuwa nyeusi, lakini sio sana, au ile nyekundu iliyo na giza kidogo. Harufu ya hedhi. Ndiyo, harufu ya damu ya hedhi ni mbaya, ni kweli, lakini ubaya wake huo unatakiwa usiwe wa harufu kali sana. Kama na mabadiliko katika harufu ya damu ya hedhi, lazima we mwenyewe utajua. Ukiona kwamba hedhi yako ambayo unakuwa unaipata inakuwa ina harufu kali sana, inawezekana ikawa inaashiria kitu fulani hakiko sawa katika mwili wako. Umri wa kupata hedhi au kuvunja ungo kwa mwanamke. Mtoto wa kike mara nyingi huanza kuvunja ungo akiwa na miaka 11 mpaka 14. Inategemeana na mazingira na sababu tofauti tofauti za kiukuaji. Kwa hiyo wengine wanaweza kawai zaidi ya hapo na wengine wanaweza akachelewa zaidi ya hapo, lakini hii hapa ni range. Kama kichwa cha habari kinavyosema, vitu ambavyo vinaonyesha au kuashiria hedhi haina tatizo. Hivyo kuwa na hedhi ambayo ina tatizo au hedhi ambayo haina afya ni kinyume ya hivi vitu. Kama unapata hedhi yako ambayo inakupa wasiwasi, unaweza ukawasiliana na sisi kupitia namba zetu au ukawasiliana na daktari wako kwa msaada zaidi. Na kama utataka kujua mzunguko wako wa hedhi, tuna mfululizo wa videos kuanzia pati ya kwanza mpaka pati ya 4 kujua namna ya kujua mzunguko wako wa hedhi. Kama utataka kujua namna kujua au kuhesabu mzunguko wako wa hedhi, hakikisha hauzikosi kuangalia hizo video zetu za mbele, utaweza kujifunza zaidi. Na kama utataka kuwasiliana na mimi, unaweza kuwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp kupitia hiyo namba ambayo unaiona.